Wanakijiji wa Nasewa, wadi ya Matayos, eneo la kaunti ya Busia, wanalalamikia kukosa ajira kwenye mradi wa ujenzi wa sehemu ya viwandani. Wakazi hao wanadai kuwa watu kutoka maeneo mengine ndio walioajiriwa ili hali wakazi hao hawapewi nafasi. Malalamishi yao yanajiri mwezi mmoja baada ya waziri wa uwekezaji, biashara na viwanda Moses Kuria kuzindua rasmi ujenzi wa mradi huo.
Hiyo maneno watawaelezea. Mimi nimesimama Pero na itawatia yangu ya kazi, labda kama kuna.
Watoto wetu wameenda shule, wanataka wafanye kazi hapa, wamesoma lakini hakuna kazi. Wameweka pale, wanaanza kujenga pale industrial park, lakini ukienda pale most them utakuta kwamba wale watu wanafanya kazi pale si watu wanasewa hapa. Watoto wetu hata hapo jirani tu kwa gate hakuna yule wako na kazi, wanarandaranda wanaenda kulimia watu na kazi zinafanywa pale chini.
Hii shamba hii iko na historia mbaya sana ambao watu wamejaribu kunyakua, na wananchi wa hapa wenyewe ndio wamekuja wakasukumana na serikali na wanyakuzi na wakarudisha kwa mikono ya serikali.
Sasa vijana wetu sahii wanahangaika. Unaona asubuhi wanaenda kutafuta kazi, kurudi jioni wanasema watu wametosha kufanya kazi ni watu kutoka nje.